Serikali kupitia Wizara ya Elimu imetoa mwongozo wa karo ambao unastahili kuzingatiwa katika shule za upili kufuatia hatua ya shule mbalimbali kuongeza karo kwa viwango mbalimbali. Hatua hiyo inadhamiriwa kumkinga mzazi dhidi ya kunyanyaswa kifedha na walimu, hasa wale wakuu wa shule, ikizingatiwa kuwa gharama ya maisha imepanda maradufu. Hata hivyo, ingekuwa bora ikiwa serikali ingefanya maamuzi kwa ushirikiano na walimu wakuu, maana kwa hakika suala la karo linahusu matumizi ya fedha ambayo pia huja na gharama zake. Gharama hii inaonekana na ununuzi wa vitabu vya kiada na vya mazoezi, karatasi za uchapishaji mitihani, kwa kuwa wanafunzi sharti wasome na waandike. Vilevile gharama hii inatokana na ununuzi wa kemikali za kutumiwa katika maabara. Aidha, kuna gharama ya kuendesha michezo, tamasha za muziki na drama. Wanafunzi wa shule za malazi hula na kulala, na kwa sababu hiyo maamuzi ya kifedha lazima yafanywe. Jambo ambalo linastahili kuangaliwa kwa makini ni viwango vya kupanda kwa gharama ya maisha. Lazima tujiulize gharama hiyo imepanda kwa kiasi gani na wapi. Kwa kweli haiwezekani kununua kilo 1 ya mahindi kwa bei hiyo hiyo Kitale, Mombasa na Turkana. Vilevile ni muhimu kujiuliza ikiwa shule husika ni ya mashambani au ni ya mjini. Kwa hivyo, sharti la kifedha ni muhimu katika kuamua karo ya shule na maeneo mbalimbali nchini. Pili, hebu tuangalie ikiwa shule inayohusika ni ya kiwango cha kaunti ndogo, kaunti au kitaifa. Hili ni muhimu kwa kuwa hali ya masomo katika shule hizo hutofautiana. Tofauti kuu hutokana na miundo msingi na programu za masomo zinazoendeshwa. Kwa mfano, programu za kitathmini, kompyuta na zinazohusu ziara huhitaji fedha nyingi. Shule ambayo ina masomo kama vile muziki, sanaa na sayansi kimu, sharti zitoze karo ya juu kwa kuwa masomo hayo huandamana na gharama ya kununua vyombo na vyakula. Mbona fedha za ziada? Wanaotetea kupunguzwa kwa karo wanapunguza mchango wa motisha katika ufanifu wa masomo. Ndiyo, baadhi ya shule hutoza karo ya juu ili kuwamotisha walimu kwa vyakula na kwa zawadi ili kuwastahi wanapopata matokeo mema. Hali hiyo hufanya kujikakamua kazini na kutoa huduma ya hali ya juu. Fedha za ziada vilevile hutumiwa kuwaajiri walimu wa ziada, ikizingatiwa kuwa serikali haijawaajiri walimu wa kutosha. Pia katika baadhi ya shule, wanafunzi huandaliwa vyakula spesheli tofauti na mseto wa maharagwe na mahindi almaarufu maram uliozoeleka katika shule nyingi. Ikumbukwe kuwa lishe bora ni mojawapo ya haki za kimsingi kwa watoto ambayo sharti iheshimiwe. Kwa marefu na mafupi yake, serikali haipaswi kuweka viwango sawa vya karo kwa kila shule, kwa maana hilo huenda likazua mgogoro wa kiutawala katika shule nyingi. Shinikizo la kupunguzwa kwa karo inayotozwa hasa katika shule za upili inafaa kutetewa kimantiki wala si kihisia. Mambo huenda yangekuwa tofauti ikiwa serikali ingewajibika kwa upande wake kuwaajiri walimu wa kutosha, kuwaongeza walimu mshahara na kuwatambua kwa zawadi wanapofanya kazi nzuri na hata kuwapandisha vyeo. Hata hivyo, mgala muue na haki umpe. Hatua kali zinapaswa kuchukuliwa dhidi ya walimu wanaowatoza wazazi karo ya juu kupindukia ili kuendeleza maslahi yao ya kibinafsi. Naamini kuwa hatua ya waziri wa elimu kukutana na washikadau katika sekta ya elimu kuhusu karo na uteuzi wa wanafunzi wa kujiunga na shule za upili ni busara na inafaa kutoa mwelekeo mzuri kuhusu masuala tata yaliyopo kwa sasa. Asante kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.